So daktari, na rafiki yangu wa karibu ambaye anaishi Marekani,
Naam, ndio,
sasa hivi mimba ni ya tano imetoka.
ndio,
Tunavyoongea mwezi ujao inshallah anakuja Kenya ajaribu kinyumbani, ndio angalau aone kama itabakia zile mimba.
naam,
Mimba zinatoka toka sana daktari sasa hivi, na tunashindwa. Je, watu wanasema oh, tulidungwa chanjo za corona, oh, yani kila mtu anatoa sababu zake tu yeah.
Yes. Versions ni mingi.
ni kweli.
Daktari, tuna dakika 5 tu, hebu tupashe sababu za mimba kutoka. Unafika miezi 3 4 inavuja.
Kwa hakika, kwanza ni hoja nzuri kuweza kuizungumzia.
Naam.
Kwa hakika ni kwamba mimba kuharibika ama miscarriage imekuwa ni hali ambayo ikiwatokea wanawake wengi, na ni hali ambayo imekuwa inaleta disappointment kwa wanawake wengi, ukizingatia kwamba mwanamke anaweza kuwa alikuwa katika hali ya matamanio ya kuzaa, lakini punde tu anapopata ujauzito anajipata kwamba mimba imeharibika.
Naam.
Na changamoto kubwa huwa inakuwa ni pale mwanamke anapokosa kuelewa ni kitu gani kinachosababisha yeye anapata miscarriage. Labda kwanza tuweze kujua kwamba miscarriage ni nini. Unaona, Miscarriage ni hali ambapo mwanamke anapoteza ujauzito kwa sababu moja au nyingine.
Ndio. Naam.
Mara nyingi mimba zinaharibika kati ya mwezi mmoja hadi miezi 4 hapo.
Ndio.
Kwa hivyo huo ndio wakati ambapo naweza nikasema mimba nyingi huwa zinaharibika ama kutoka. Kwa mfano, kuna hali inayofahamika kama chromosome ambayo ni genetic condition, huwa inaweza kuleta mabadiliko na haya mabadiliko huwa yanasababisha mimba kuharibika.
Naam.
Sasa utapata kwamba haya mabadiliko ya chromosome huwa yanakumba sana wanawake wa kati ya kuanzia miaka 30 kwenda juu, ambapo kwamba huwa wanajikuta mahali kama hiyo.
Naam.
Sasa mabadiliko kama haya kwa kawaida huwa hayana sababu kwamba labda unaweza kusema kwamba ni kwa sababu hii ama hii, lakini ni kitu ambacho kinatokea na kinafanya mwanamke kuweza kupoteza ujauzito. Vile vile pia kuna hali ya mabadiliko ya zile homoni za kike zinazofahamika kama estrogen.
Ndio. Naam.
Hii ni hali, yani ni hali ambayo inafahamika kama hormonal imbalance ama hormonal disorder,
Ndio.
Naam.
na hii pia ni moja kati ya sababu kubwa ambayo inasababisha mimba kuharibika. Bila kusahau pia kuna magonjwa au matatizo ya infection zinazosababishwa na magonjwa ya zinaa kama vile UTI, candidiasis, PID, kisonono, syphilis na kadhalika. Hizi pia zimekuwa zinachangia pakubwa mno mimba kuharibika, na sababu yake utapata kwamba ni kwa sababu ya magonjwa ya infection kama haya kutoka kupata tiba kukosa kupata tiba inayotakiwa ama tiba mwafaka kuanzia mwanzo.
Ndio.
Watu wengi huwa wanapata tiba za kihafifu hafifu tu ambazo zinafanya kwenda kupunguza makali ya hizo infection, na ili hali tatizo linakuwa bado lipo.
Naam.
Huwa tunawashauri sana wakina mama waweze kukamilisha dozi punde wanapopata matatizo ya infection kama hizi.
Naam.
Vile vile pia ni vyema tuweze kujua kwamba kuna magonjwa kama vile high blood pressure, pia high blood pressure ama low blood pressure ni moja kati ya sababu ambayo inawafanya wakina mama wanapoteza ujauzito, na
Ndio.
Pengine daktari, kidogo nikukate.
ni vyema tuweze
Kuna wale ambao wanasema kwamba ikiwa ulikuwa unatumia njia za kupanga uzazi ukiwa mtoto kwa muda mrefu, labda pia inaweza kuwa changamoto moja kwamba hautapata ujauzito.
na
Ama kama uliwahi kuavya mimba na kadhalika na kadhalika.
kwa kuavya mimba ni moja kati ya sababu, kwa sababu kumbuka kwamba kuavya mimba kuna wengi ambao wanaavya mimba kiholela holela tu mtaani.
Ndio. Okay. Ndio.
Naam.
Uavyaji mimba pia unahitaji kwenda kwa wataalamu.
Ndio.
Sasa wakati mwanamke anavyoavya mimba ama kutoa mimba kiholela mtaani, huwa anahatarisha kile kizazi chake, maanake huwezi jua kwamba utoaji huo mimba umefanyika vipi, na ndio maana unakuta kwamba wakati mwingine kizazi kinabaki kuwa ni kichafu mpaka kinaelekea kuoza, na hapo basi kuwa kinaleta madhara makubwa sana ya mwanamke kuto kushika mimba ama kushika mimba inakuwa inaharibika.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Naam.
Daktari, Kuna wale ambao huwa wanasema kuna kitu kinaitwa incompetent cervix ambao labda mwanamke atakuwa mjamzito, first trimester, ikifika trimester ya pili yule mtoto anakuwa anapoteza ule uhai ndani ya tumbo pasi na kujua sababu.
Naam.
Manake kuna wale ambao wamefanya mpaka vipimo labda South Africa wapi, kiini ya saa inaweza kuwa nini? Labda hivyo vitu vyote ama sababu zote ulizotaja hazipo kwenye sababu za hawa watu wengine kuwa wanapoteza ujauzito. Inaweza kuwa kitu kimoja ni gani ambacho kinasababisha hii incompetent cervix?
Kuna hali ya mwanamke ambaye anaweza kujikuta kwamba wakati anapopata ujauzito anakuwa na joto la kupita kiasi.
Okay.
Hili joto la kupita kiasi limekuwa linachangia pakubwa sana kwa kusababisha hali kama hizo. Sio kitu ambacho kinatokea kwa wanawake wote, ni baadhi ya wanawake, na ndio maana unaweza kuta kwamba wakati mwingine hata mwanamke kama huyu anaweza kuwa anakwenda kupimwa, lakini haionekani sababu ya tatizo kama hilo kutokea.
Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini kwa ujumla naweza nikasema kwamba huwa inaangukia katika matatizo ya mabadiliko ya homoni,
Naam.
Okay.
na hiyo inaweza kuwa inamletea joto kali sana ambalo linafanya kupoteza maisha ya mtoto akiwa yuko tumboni baada ya miezi fulani.
No.
Labda pia ningeweza kusema tu kwamba magonjwa mengine pia kama vile ovarian cyst ama vile uvimbe unaofahamika kama wa fibroid,
Naam.
Ndio.
Naam.
hayo pia ni sababu kubwa sana ya kusababisha matatizo kama hayo. Magonjwa kama diabetes, kidney, liver problem, zote ni muhimu tujue kwamba zinasababisha pia, na hata utumiaji wa madawa ya kulevya.
Kwa sekunde 10 daktari, kwa sababu ya muda Madawa ya kulevya pia sio?
Na
So like it is something that can be reversible na mtu maanake kama anaweza tunga mimba anaweza, lakini sasa haikai.
Ashike ujauzito. Kuweka.
Ni kitu ambayo inaweza fanyika kupitia madawa.
Kwa hakika ninashauri kwamba mwanamke pindi tu anapopata miscarriage huwa ni vizuri sana aweze kufika mbele ya daktari. Kwa mfano kama akitufikia sisi hapa, lazima kwanza tuweze kumfanyia uchunguzi kujua ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka akapata miscarriage, na
Ndio.
Naam.
baada ya kupata hapo ndipo tutaweza kudili na hiyo problem ili atakapopata mimba tena kwa mara ya pili isiwe na hatari ya kuharibika. Kwa hivyo hapa MAKINI HERBAL Clinic tuko na maabara ambayo inaweza kuwasaidia na kuwapima wakina mama kama hao na kujua tatizo liko wapi na hatimaye kupata tiba ambayo inakuwa ni permanent solution ama suluhu ya kudumu.
Alright. Asante.
Asante sana daktari kuongea nasi hapa Radio 47. Thank you always for coming through, my brother.
Nami nashukuru sana wale wote ambao wangehitaji kupata nambari zangu za simu ni 0722 522 994, 0722 522 994. Karibuni sana.
Asante sana Dr. Isaac Magige all the way from Mombasa pale, anaweka into perspective masuala haya bwana, tufanye uchunguzi, uangaliwe angalau pia uweze kupata ujauzito jamani.
Ndio. Kwanza kuna swala moja muhimu sana ambalo daktari next labda tukipata muda tutamuuliza. Wanawake hulaumiwa sana na wanaume na labda kumbe shida iko kwa mwanaume.
Shida iko kwa mwanaume.